Kama kawaida leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, ikiwa sasa ni mwendo wa saa 2:30, saa yangu ya mkononi inaniashiria kwamba umeweza kuipata swala yako ya ishai kwa njia barara kabisa inshallah. Niweze kuchukua fursa hii kuweza kukaribisha tena katika historia ya makala yetu ya historia ya Pwani na siasa zake. Kumbuka ya kwamba mgeni wetu bado ni yule yule ambaye ni Istambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir. Labda nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha na tuangalie leo kwamba itakuwa tumekuandalia nini katika studio zetu za Al-Shifaa Online TV. Karibu sana mzee wangu.
Shukran sana Mwalimu Maguzo, nashukuru sana Al-Shifaa Online TV kwa kunipa fursa hii kila mara na kuzungumza na nyinyi masala muhimu yanayohusiana na historia ambayo natumai mpaka hivi sasa mtajua kwamba mlikuwa mkidanganywa sana. Sasa mnaipata kama ilivyo bila tashwishi yoyote, na mwenye suala atakuwa anaweza kuuliza. Shukran sana kwa hilo.
Naam, pengine tu labda nikichukua fursa hii kuweza kukufahamisha Bwana Stani kwamba katika historia ama makala yetu ya historia ya Pwani ya makala yaliyopita tumeweza kupata maswala mingi sana kutoka kwa ndugu na wale mashabiki sugu wa Al-Shifaa Online TV, na pengine leo tu kwamba ni kufahamisha ya kwamba kama studioni tumeweza kupanga ya kwamba tutaangazia sana yale maswali ambayo yameweza kujitokeza kutokana na ile historia ambayo tumekuwa tukielezea jamii kutokea mwanzo hadi kufikia makala yetu yaliyokwisha.
Naam,
Na pengine siku ya leo zaidi, baada ya kuweza kuangalia wale Waswahili, tumeweza pia kuangalia historia ya Mijikenda, vile vile pia tuliweza kuangalia historia ya wale Waarabu. Pengine tu leo tuweze kufungua utangulizi huu na suala hili ambalo linauliza kwamba hawa Wareno ambao walikuja hapa mpaka wakatusababisha sisi kuweza kwenda Oman, kwenda kuwafata wale ndugu zetu wa Oman ili waje kuweza kutusaidia, walikuja kwa malengo yapi haswa?
ndio suala zuri sana, na kwa hakika masuala ya Wareno
Naam,
yataka muda kuyaeleza, kwa sababu mpaka sasa ninavyojua historia, na wengi katika watazamaji watakubaliana nami baada ya kusikia tutakayoyaeleza leo, kuwa tumedanganywa sana kuhusu Wareno,
ndio.
na Wareno walioyafanya kwa muda wa miaka 200 mfululizo hapa kwenye kisiwa cha Mombasa, sehemu za Pate, Kilifi, Lamu, Faza, Pemba, Kilwa, ni mambo ambayo mtazamaji, mimi nataka utulie kwa makini, kwa sababu nitatoa na ushahidi na wapi wapatikana humu humu nchini Kenya.
Naam,
Lakini kwa mujibu wa suala la ndugu yangu Mwalimu Maguzo kwamba lengo lilikuwa ni nini la Wareno kuja hapa, kwa mukhtasar, kwa ufupi ni kwamba Wareno na watu kutoka nchi ya Spain, alikuwako Christopher Columbus na alikuwako Vasco da Gama. Lakini kabla ya Vasco da Gama kulikuwa na Bartolomeo Diaz. Na kwa hakika najua litawashangaza sana, lakini nitalitolea ushahidi kutoka kwenye kitabu hichi, The Portuguese Period in East Africa. Portuguese Period in East Africa ni kitabu ambacho kimechapishwa na Kenya Literature Bureau, ambayo ni kampuni ya kuchapisha vitabu ya humu humu nchini. Na wakati huo ilikuwa nimeeleza kwenye kipindi au vipindi vilivyopita kwamba sehemu ya Afrika Mashariki ufuo wake, sehemu ya Mashariki ya Kati, Middle East, Bara Hindi, Ghuba la Uajemi, yani Persian Gulf, na Far East pande za China kule, ilikuwa ndio ulimwengu wa kwanza, ndio first world. Wakati ustaarabu na maendeleo yako huku, wazungu walikuwa wakipata tabu sana kuhusu masuala yalikuwa yakitokea huku. Lakini si wazungu tu, Na napenda hapa nifahamike vizuri kwa kila mtazamaji, hususan wale ambao si Waislamu. Na napenda hapa ndugu yangu Mwalimu Maguzo anipe muda, kwa sababu ni utangulizi na kimsingi ni muhimu sana kufahamu hili ili uweze kuelewa tutakayoyazungumza baadaye na kuyatolea ushahidi.
Naam.
Napozungumza wazungu namaanisha kanisa Katoliki, na ninapozungumza kanisa Katoliki ni kwamba silaumu Wakatoliki wa Kenya, kwa sababu wakati huo walikuwa hawajawa Wakristo wala makanisa hayajafikia. Mwaka 1497, 1497 ndio Vasco da Gama aliingia hapa. Na ukipata hichi kitabu nilichokuonesha kinaitwa The Portuguese Period in East Africa. The Portuguese Period in East Africa kinaeleza, kwa sababu ni kama diary ya Vasco da Gama na wenziwe, kila siku walifanya nini kwenye safari zao. Nchini kwenye kitabu hichi utasikia tofauti kabisa, kwa sababu nchini tunafundishwa kwamba Vasco da Gama ni mvumbuzi, ni explorer. Hakuwa explorer. Vasco da Gama, ukatili ambao amewafanyia wenyeji wa visiwa hivi nilivyokutajia kwa muda wa miaka 200 mfululizo ni matukio ambayo hajawahi kufanya hata Hitler alivyowafanyia Mayahudi. Kwa hivyo kanisa Katoliki liligawanya Europe na Amerika, wakamwachia Christopher Columbus na nchi ya Spain kuangalia waweza kuvamia vipi kule. Asia, Afrika na Far East wakampa Bartolomeo Dias ambaye hakuweza, alifika Cape of Good Hope Afrika Kusini, lakini Vasco da Gama akaweza kupita na akafika kwenye fuo zetu na akafanya unyama huu. Lakini ili kuelewa, nitanukuu ukurasa wa 48 wa kitabu hichi Portuguese Period in East Africa.
Naam.
Na nanukuu, naomba unisikize kwa makini. Chini ya kichwa cha maneno kinachosema Subjugation by Force and Construction of a Fort in Kilwa, kifungu cha mwisho chini wanasema in a letter to the Pope. Sikiza kwa makini, mimi nanukuu. In a letter to the Pope, the King of Portugal expressed his conviction that he was only behaving as a true son of the church when he did as much damage to the Muslim as possible. With this in mind, he even hoped to penetrate into the Red Sea and destroy Mecca, the abominated town of the false prophet. Mwisho wa kunukuu. Kwa wale ambao pengine hawaelewi Kiingereza, nukuu hii yasema, in a letter to the Pope, kwenye barua aliyomwandikia Papa wa kanisa Katoliki, the King of Portugal, mfalme wa Portugal, expressed his conviction, ajieleza kwa ufasaha kujitolea kwake kinafsi yake, roho yake, that he was only behaving as a true son of the church, kwa atakuwa ni mtoto mwema wa kweli wa kanisa, when he did as much damage to the Muslim as possible, kila akiwafanyia unyanyasaji na unyama zaidi Waislamu kiasi inavyowezekana. With this in mind, akiwa na haya akilini mwake yule mfalme wa Portugal, he even hoped to penetrate into the Red Sea, asema alikuwa na matumaini ya kufikia bahari ya Red Sea and destroy Makkah, na aondoe kabisa, avunje Makkah, Kaaba, the abominated town of the false prophet, mji uliolaaniwa wa mtume wa urongo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo suala lako Mwalimu Maguzo kuwa hawa Wareno ilikuwa lengo ni nini?
Ndio.
Lengo ilikuwa ni kumaliza uchumi wa Waislamu na ustaarabu na maendeleo waliokuwa na Waislamu kwenye eneo hili la Afrika Mashariki, Mashariki ya Kati, Bara Hindi, Ghuba la Uajemi hadi Mashariki ya Mbali, Far East, kwa sababu ilikuwa Waislamu ndo wanaotekeleza na kuzuia uchumi huu kwenye mikono yao.
Naam.
Narudia lakini kwa faida ya watizamaji, Waislamu na wasio Waislamu, Wale ambao si Waislamu, wafuasi wa kanisa Katoliki, mwaka 1497 Ukristo ulikuwa haujafika maeneo yao, na wao hawalaumiki kwa sababu hawajui yaliyotokezea Waislamu kwa niaba ya kanisa.
Naam. Naam.
Tukiendelea na haya mazungumzo, nitakueleza namna walivyomchinja mtawala wa mwisho wa hapa mwaka gani, wakachukua kichwa ambacho hakijarudi mpaka leo. Kisha wakachinja mtawala wa Faza, wakachukua kichwa mpaka India na hakikurudi mpaka leo. Kisha wakamchinja mtawala wa Lamu, alafu wao walipomchinja mtawala wa Lamu, kwa mujibu wa kitabu hichi, wasema walimkata vipande vipande ule mwili, wakatundika vile vipande mjini Lamu, na wakaonya wenyeji kwamba atakayezika kipande kimoja, sio kumzika huyu mtawala wenu, kipande kimoja cha mwili wa huyu mtawala wenu, mji mzima tutawachinja na kuwakatakata kama huyu mtawala wenu.
Naam. Naam.
Nini najaribu kusema?
Naam.
Wewe mtazamaji, ushawahi kusikia maneno haya shule? Ushawahi kusikia maneno haya msikitini? Ushawahi kusikia maneno haya kwenye madrasa? Kwa nini hayajazungumzwa? Na ushahidi uko nchini Kenya, unachapishwa na kampuni ya nchini Kenya. Na kwa nini hakisomeshwi shule, hakizungumzwi msikitini kitabu hichi, wala madrasa watoto hawafundishwi? Si kwa sababu ya kuleta chuki, kwa sababu ya kumjuza yule mtoto historia ya vizazi vyake kabla ya yeye kuzaliwa, kwa msingi wa kwamba iwapo utanyimwa historia yako, basi mtu yoyote itakuwa rahisi sana kukutawalia mambo yako, kwa sababu we hujui watoka wapi, umefika vipi hapa ulipo, na utakuwa wenda wapi vipi.
Naam. Naam.
Natumai nimejibu swala lako.
Vyema sana, vyema sana. Na pengine tu naona kuna swali la pili ambalo lilikuwa limeulizwa likiwa linaambatana na hayo ambayo umeweza kuzungumza, ni kwamba baada ya hayo yote ambayo yalitokezea, ni kwa nini hawa Waswahili waliamua kwenda Oman kuweza kutaka msaada kutoka kwa wale wa Oman? Hawakuweza kwenda nchi nyingine yoyote, hawakuweza kukimbilia labda Tanzania ama sehemu nyingine yoyote, bali waliamua kwenda Oman kuweza kutaka msaada wa Oman.
Kwanza, mawasiliano yalikuwa tabu, si kama leo, kwa hakuna mitandao, na kwa sababu ya ukuruba wa kibiashara, nimewahi kuzungumza tulipokuwa tunazungumza historia ya Waarabu, kwa kila msimu Kiingereza wanaita monsoon, pepo hizi za kusi na kaskazi, majahazi yalikuwa yanakuja huku kutoka hizo sehemu nilizokutajia kama ulimwengu wa kwanza, na wakifanya biashara na wenyeji wa hapa Mombasa ambao ni Waswahili.
Naam.
Kwa sababu hiyo wao walikuwa na habari ya Vasco da Gama alivyovamia Kilwa. Habari zilifika huku, wakajitayarisha, wakajaribu kupambana naye, wakashindwa nguvu. Lakini baada ya unyama huu wa Vasco da Gama kuwafanyia wenyeji wa hapa Mombasa, ilibidi wakutane kwanza watu wote wa eneo hili, wazee wa Kiswahili na mzee mmoja wa Kimijikenda ambao hapo walikuwa ndio waanza kuja, aitwa Mzee Kubwa Mwa Mzungu.
Naam.
Wakatoka hapa kwenda Oman wakiongozwa na jemadari ambaye ni mzee wa Kiswahili aitwa Mwinyi Nguti wa Mwinyi Mwenzake. Kulikuwa na Mwinyi Mole bin Haji, Mwinyi Ndao bin Haji, haya ndio majina ya kiasili. Kwenda Omani ni kwa sababu Muomani alipambana na Mreno na Mreno akawa si rahisi kumtawala Muomani mwanzo. Kwa hivyo wao wakajua kuna ndugu yetu ambaye huyu aweza kutusaidia.
Ndio.
Mwaka 1660 ndio ujumbe ukatoka kwenda kuomba msaada.
Naam.
Na Muomani wakati ule alikuwa watawaliwa na familia ya Aliyerubi, alikuwa si Albusaid. Baadaye kwa sababu walikuwa na vita miongoni mwao, ndio Albusaidi baadaye atapata nguvu kuliko Aliyarubi, ndio alafu yeye aje huku ajaribu kusaidia watu akiwa anaandamana na jamii za Mazrui, Mandhri, Basami, Maamiri.
Ndio.
Kulikuwa na Wabulushi pia majemadari wawili, Shahdad Chota na General Tangai,
Naam.
pamoja na Wanubi walikuwa pia kwenye kikosi kile.
Wakaja kusaidia wenyeji hapa kumwondoa Mreno. Hii ndio sababu halisi iliyowafanya wenyeji kwenda kule, kwa sababu ya kupata habari kuwa kuna Muislamu mwenzenu ambaye amewashinda nguvu wa Wareno, iwapambana nao, huyo aweza wasaidia nyinyi mkamuondoa huyo.
Ndio. Ndio. Namna baada ya Waomani kufika hapa ama kutia kambi hapa kwa ushirikiano wao na Waswahili, je, walifanikiwa kuweza kumwondoa Mreno?
Waliweza kumwondoa Mreno karne ya 18 mwanzo mwanzo, nafikiri kama sikukosea mwaka 1729 hivi kitu kama
Okay.
wakaweza kumwondoa Mreno, lakini Mreno alikuwa hakubali kwa sababu alikuwa na sehemu mbili tatu ambazo alikuwa na vikosi vyake. Kilwa moja, Siu kulikuwa na ngome kama hii yetu hapa, fort kama hii, alafu alikuwa na makao makuu Goa, India. Kwa hivyo alikuwa akijitayarisha naye Mreno akirudi akivamia. Nitakupa mfano rahisi, na ili nafikiri Mwalimu Maguzo litakushtua hata watizamaji.
Naam. Naam.
Kuna holi Waswahili wapenda kusema Almeida.
Ndio.
Almeida kwa Waswahili sio Almeida.
Mhm.
Almeida wanaomaanisha Waswahili ni holi ya Kokni, kundi moja la Wahindi ambao pengine tutapata muda siku nyingine tuzungumze kuhusu Wahindi.
Ndio.
Almeida liko mkabala na Kokni Hall, hiyo ambayo Waswahili waona ndio Almeida ni Kokni Hall.
Ndio. Mhm.
Hall ya Almeida iko opposite ya Kokni Hall, iko ubavuni mwa hoteli ya Sapphire.
Ndio. Naiona.
Ilikuwa ni holi ya Magoa. Almeida jina kamili ni Francisco da Almeida, alikuwa ni jemadari mkuu wa Vasco da Gama. Sasa kwa kukutajia kuwa makao makuu ya Vasco da Gama ilikuwa ni Goa, India, na kukuambia kuwa ile ni holi ya Magoa ubavuni mwa Sapphire, sasa utajua Almeida ni ipi mwanzo.
Ndio.
Pili, utajua Almeida si jina la Mswahili kulisherehekea akiwa ajua Almeida alifanya nini. Francisco de Almeida mwaka 1505, 1505, unyama aliofanya hapa ilikuwa hata kama ndege, sio mjua ndege aitwa kisigi yule mdogo, akiruka pia wakimpiga ili kusiwe na maisha kwenye kisiwa hichi cha Mombasa.
Ndio. Naam.
Kwa hivyo Francisco de Almeida ni mnyama kiasi cha kuwa watu wasema wengine, kwa sababu hata kama hajui kuoga, kwa unyama aliona wenzio wakifanyiwa, alikuwa mtu yaruka baharini afe baharini, lakini Francisco de Almeida simshiki.
Huh. Naam. Pengine tu labda tukiendelea na makala haya, baada ya hawa ndugu zetu kutoka Omani kuingia hapa, baada ya wao kufanikiwa kuweza kumuondoa yule Mreno, je, maisha hapa ya mwambao ya pwani yalikuwa vipi in terms of masuala ya kiutawala, masuala ya kuabudu yalikuwa kimisingi gani?
Kama ilivyo kawaida ya vita kama hivyo vya miaka 200 mfululizo na unyama kama waliokuambia, ikiwa nikikuuliza mtawala kama amekatwa kichwa na mumekiona, au kama Lamu mtawala amekatwa kichwa alafu mwili umekuwa kota, umekatwa vipande vipande, suala linakuja ni kwa raia walifanywaje.
Naam.
Kwa hivyo si rahisi maisha kwanza kutulia.
Ndio.
Pili, kulikuwa na wazee ambao kidogo walikuwa wakali, kwa hivyo ilikuwa kwanza hakuweza mtu kuwachezea. Wazee wa Kiswahili walikuwa ni wakali ambao wako tayari kutoa roho au kutolewa yao, lakini mtu asichezee. Na baada ya kupitia matukio hayo kwa miaka 200, vizazi vilivyokuwako walikuwa simba kisawasawa. Kwa hivyo waliokuja kutawala walikuwa waje watawale kwa niaba yetu, si watu tawale sisi. Na ni muhimu sana, pengine nikuombe wakati fulani tukija tukizungumza historia ya utawala na siasa hapa kwenye mwambao huu wa pwani, tutafungua mengi zaidi kwa ushahidi, si masuala ya maskani kuzungumza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kukaja kama nilivyokuambia, Albusaidi wakawa wako na Mazrui na Baasami na Mandri, Maamiri, Shikeli. Hao wote ni watu walitoka Oman kuja hapa kusaidia wenyeji.
Wakawa watawala kwa niaba ya wazee, na wazee wakawa waelevu wa mambo, wakataka mikataba baina yao na hawa wa ndugu zao kutoka Oman. Kukawa na mikataba mitatu.
Ndio.
Mkataba wa kwanza ni wa mwaka 1832, 1830.
32,
Mkataba mwingine ukaja mwaka 1835, 1835, na mkataba wa tatu ukawa mwaka 1837, 18.
35, 1037.
Na iko hii mikataba, na katika mikataba hii watu walikubaliana, ndio mpaka haya masuala ya watu kuwa pato la forodhani, forodha port ilikuwa haijawa Kilindini, forodha ilikuwa iko Old Town, ndio ile waita Old Port. Kwa hivyo pato la pale wenyeji watakuwa wakati wa kiasi fulani chao watapawa, mtawala atakuwa na kiasi fulani cha pesa iwapawa, mbali na zile za wenyeji, na yule anayetawala kwa niaba ya wenyeji atajikatia kiasi fulani. Sasa taban kitakachobakia ilikuwa muweke wenyeji. Haya tutayazungumza siku nyingine, sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu mtawala yeye alikuwa na vita na wenziwe, kwa sababu kwanza Omani kiende kuombwa msaada ilikuwa ni utawala wa Alyarubi. Kwa hivyo Albusaidi na Mazrui walikuwa chini ya utawala wa Alyarubi. Baadaye Albusaidi walipendua utawala wa Alyarubi, ni mwana wa shangazi na mjomba au bin ammi, na baada ya hapo wao Albusaidi wakashika. Kwa hivyo wakawa na mivutano wao na Mazrui.
Naam.
Albusaidi wakashika Oman, lakini haikuchukua muda, katika mwisho mwisho wa karne ya 18 Albusaidi walipata marafiki, kama sikukosea mwaka 1790 au 92 hivi Albusaidi walipata urafiki wa Waingereza, na Waingereza walikuwa ni nguvu ya bahari, naval power.
Naam.
Na ni muhimu sana tarehe hii hata kwa Uislamu. Baada ya kushikana na Mwingereza, Albusaidi aliwatuma Waingereza kwa sababu Mazrui walipokuwa washashika hapa Afrika Mashariki na kujua kwamba Albusaidi wamempendua mtawala wa Omani, na ile suitafahamu iliyokuwako baina ya Mazrui na Albusaidi, Albusaidi alimtuma Mwingereza kuja kumuuliza Mazrui hapa kwamba we ni vipi, mbona uko kimya?
Naam.
Mapato vipi, mbona huleti tena? Kwa hivyo katumwa manuari mbili za Mwingereza, moja yaitwa HMS Barakuta na moja yaitwa HMS Leven, ndio hili neno Leven House.
Ndio.
Forodha ndogo, kuna sehemu upande wake wa kushoto yaitwa Kisimani, hapo ndio Leven House ilipo, ndio nyumba ya kwanza ya utawala.
Sehemu ya Kibokoni. Naam.
HMS Barakuta na HMS Leven, moja yaitwa Captain Owen, moja yaitwa Captain Vidal. Kwa hivyo wale wakija wakifika pale Leven House hapo Forodhani, walikuta Mazrui ampandisha bendera ya Mwingereza Union Jack. Captain Owen akauliza, mnapandisha bendera hii kwa ruhusa ya nani? Wakamjibu kwa mujibu wa vitabu vya historia kwamba sisi twapenda kutawaliwa na nyinyi. Wale wakamwambia, la, sisi tumetumwa kuja kukuuliza na mtawala wa Oman ambaye ni rafiki yetu, mbona uko kimya? Kuna mambo fulani ilikuwa uwe wa ripoti kila baada ya muda. Yule akamjibu kwamba la, sisi yule amenyakua Omani na sisi tumenyakua huko. Najaribu kueleza tarehe hii, historia hii, kwa sababu watu waelewe namna gani mambo yaligeuka kutokana na suala lako, kwa hali ilikuwaje baada mshaokolewa,
Ndio. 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 Ndio.
kwa maana ya kwamba Albusaidi na Mazrui walikuwa washindana kwenye nani atakuwa rafiki wa Mwingereza, na akipata urafiki wa Mwingereza atatawala eneo hili kwa njia rahisi.
Naam. Ndio.
Sasa hapa pana hikma moja na pana jambo muhimu sana la kimsingi mtizamaji, msikilizaji ajue.
Ndio.
Ndio unaona kwamba mwaka 1832
Ndio. Mkataba wa kwanza.
Na ndio wakati Sayyid Said alipokuja Zanzibar kutawala Omani kutoka Zanzibar.
Ndio.
Tuelewane vizuri Mwalimu Maguzo, si kutawala Zanzibar kutoka Omani.
Ndio. Kutawala Oman akiwa ndani ya Zanzibar.
Sasa nini kilipelekea kwa hivi? Sasa ushahidi wangu wa pili, mwaka 1833 Mwamerika ana ofisi ya balozi Zanzibar. Kwa hivyo mwaka 1832 mkataba wa Said Said na wenyeji, 1833 Mwamerika yuko Zanzibar na balozi, na yeye Omani ashakuja 1832.
Naam. Tatu. Na ofisi yake. Naam.
Mwaka 1840 Mwingereza ana balozi Zanzibar.
Naam.
Mwaka 1844 Mfaransa ana balozi Zanzibar.
Ndio.
Najaribu kusema nini?
Naam.
Nauliza suala ya kijingajinga.
Naam.
Hiyo miaka niliyokutajia kulikuwa kuna nchi yaitwa Kenya?
Hakuna.
Tumeelewana mpaka hapo?
Naam.
Sasa madhumuni ya huyu Muomani kuja kutawala Omani kutoka Zanzibar, moja. Madhumuni ya Mwamerika kufungua balozi, Mwingereza na Mfaransa, wakati hata mipaka haijakatwa.
Naam.
Mipaka itakatwa baada ya mkutano wa Berlin, Ujerumani, 1884, Berlin Conference.
Ndio.
Sawa, ili uweze kufahamu umuhimu wa ufuo huu wa Afrika Mashariki kwa wale ambao walikuwa washakuja kama Vasco da Gama na kanisa kwanza, alafu yule aliposhindwa wakajua lapa na nguvu, wakaenda kwenye ile nguvu wakakubaliana nao, kisha wakaja na ile nguvu ya Mwingereza na Muomani wakaja zao Zanzibar.
Naam. Naam.
Sasa ndio wakaanza kupanga mikakati na mipango ya namna gani watavunja nguvu na mikakati na mipango ya wale watu wastaarabu wa ulimwengu wa kwanza. Ndugu yangu Mwalimu Maguzo, nikuulize na pengine watizamaji ambao watapata fursa ya kuangalia kipindi hichi,
Naam. Naam.
hivi hali ilivyo na tunaposikia wanasiasa na wataalamu wetu, wasomi wetu wa dini na elimu ya kidunia, na ukijua hii tarikhi, hii history ninayokueleza, ambayo naweza thibitisha kila ninalosema. Je, waona hali iwe hivi ilivyo, watu wawe walumbana, watu wakitozana hadhi, watu wakikejeliana, au ipo haja ya watu kuketi wawe wataweza kuyajadili haya na kuelezana, ili tujue kama watu twatoka wapi, hivi sasa tuko wapi, na kama kuna mustakbal future twapanga twenda wapi, lakini kwenye mabano vipi, sio twenda wapi tu, vipi twenda huko tunakotaka kwenda, au ona tubakie hivi hivi, sisi tuwe ni wa mlengo huu au mlengo huu.
Tuko wapi? Ndio. Naam. Naam. Naam, nafikiri swali kwa ndugu mtazamaji, hilo ni swali ambalo umeweza kuachiwa na Brother Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, na nafikiri kinadharia ya watu kuweza kusonga mbele, ipo haja ya watu kuweza kukaa chini.
Ndio nakwambia tena, nakubaliana na wewe, lakini hivi hali ilivyo, ukiwaangalia wanasiasa wetu, ukiangalia wasomi wetu wa dini, wataalamu wetu wa masuala ya kitarikhi, masuala ya kiuchumi, ya kijamii, ya kisiasa, maprofesa, si sisi wajinga,
Naam. Naam. Naam.
waona ipo dalili ya kwamba watu kama wako hai wameamka, au watu wamelemazwa vichwa vyao kwa sababu ya mitandao ya kijamii nini, wamekuwa wamefikia kiwango cha kuweza kuwa wanakaribisha fikra ambazo wapenda kusikia tu, sio wapaswazo kusikia.
Naam. Ndio. Kusikia. Naam.
Muhimu sana kujua tofauti.
Naam.
Wanasiasa wajua wawaambie nini, mwapenda kusikia nini,
Naam.
lakini hawajui mwapaswa kusikia nini.
Naam.
Kwa maana hii kwetu sisi ambao kidogo akili zetu
Wajinga best.
hazina usomi huo, katika wajinga sisi ndio best.
Ndio.
Twauliza sasa, enyi wanasiasa, enyi wasomi, enyi mashehe, makasisi, Masuala kama haya mwayajua au hamuyajui?
Naam.
Kwa sababu moja, kwa sababu kama mwayajua ni vibaya, kama mwayajua na mwayaficha ni vibaya, kama hamuyajui kamwe ni vibaya zaidi.
Naam.
Sasa sijui mwapenda mwayajua munaficha au hamuyajui kamwe.
Naam, basi nafikiri kwa sababu ya wakati, labda naona kuna swala moja hapa ambalo pia liliweza kuulizwa katika makala yetu ya kipindi kilichopita kwamba inasemekana ya kwamba wakati uongozi wa Kiomani ulipokuwa unaondoka hapa katika mwambao wa Pwani, kwamba ulipeana mamlaka kwa baadhi ya familia. Je, ni familia zipi hizi na ni maeneo gani ambayo familia zile labda waliachiwa mamlaka yale?
Kwa hakika haya ni mambo ya miaka ya 60, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu pengine watizamaji wako wanaojua na ambao hawajui, lakini yote atakayejaliwa kuona kanda hii, haya yote mnaosikia, sijui pwani si Kenya, sijui tutajitenga, haya ilikuwa ni mambo yako mikononi mwa watu wawili waliokwenda kwenye mkutano wa Lancaster House. Mmoja yuko hai, mmoja ashatangulia mbele za haki, na wana mwenzao ambao walikuwa ni mkono wao wa kulia hawa wawili.
Naam.
Mmoja ni Sheikh Abdullahi Nasir ambaye ni mzazi wangu mimi.
Naam.
Mmoja ni almarhum Omar Salim Basadik ambaye ashatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, na mwenziwe pia ni mzee anayejulikana Maalim Omar Rashid Bakuli atoka Ng'ombeni.
Amin. Naam.
Hawa walikuwa wameunganisha vyama vyao vya kisiasa wakaita Mwambao United Front.
Naam.
Hawa wawili Omar Salim Basadik na Sheikh Abdullahi Nasir walikuwa kwenye ule mkutano wa Lancaster, mahali ambapo kulikuwa kuna katikiwa sehemu ya mwambao wa pwani ikiunganishwa na Kenya, mustakbali wake utakuwa vipi?
Naam.
Hili ni suala muhimu Mwalimu Maguzo, lakini ni suala lataka vipindi vingi sana kufafanulika.
Naam.
Lakini kwa sababu umeliuliza, nitakujibu kwa mukhtasari. Hawa wawili hawakukubali kuunganisha Kenya na mwambao, na mkutano ulimalizikia hivyo kwa sababu kulikuwa na mikutano miwili wakati mmoja.
Ndio.
Kulikuwa na Kenya Constitutional Conference na Kenya Coastal Strip Conference mwaka 1962
Ndio. 1962.
Lancaster House, London.
Naam.
Hawa wawili Omar Salim Basadik na Sheikh Abdullahi Nasir, hawa walikuwa ni wabunge wakati ule, ndio wakakaribishwa kwenye ule mkutano kuzungumzia mustakabali wa eneo na watu wake, eneo la mwambao wa pwani.
Naam. Naam.
Na asili ya kukuambia kwamba makala haya yatataka vipindi vingi ni kwa sababu watu wengi wanadanganywa na watu wazima wa leo
Naam.
namna mambo yalivyokwenda, lakini masala ya kuhusu mwambao na Kenya yataka mtu ambaye aweza kuwa na stakabadhi za kuaminika azungumze, kwa sababu si masala yataka kutiana chuki wala si masala yataka watu kukejeliana, ni masala ya watu kuelimishana, kwa sababu wengi watu wa mwambao wa pwani na wengi raia wa nchi ya Kenya hawajui kulitukia nini Lancaster mpaka leo.
Naam.
Kila aelezaye, na ni makosa makubwa, azungumza mambo haya kibarazani, kimaskani, mbali na ule mkataba unaoonyeshwa wenye vifungu vitano vya haki za wenyeji, yako mambo mengi watu hawayajui,
Ndio.
kulizungumzwa nini hawajui. Na kama ni ule mkataba, kwa mujibu wa stakabadhi ambazo mimi nimeziona nyumbani, then huu mkataba pia wataka kufafanuliwa, walinda maslahi ya nani, ya wenyeji wa mwambao wa pwani au ya baadhi ya watu Ambao sultani alikuwa anawaita subject people wake. Subject people. Hapa hili ni suala latakajibiwa, nani subject people wa sultani, iwapo wawakilishi wawili wa wenyeji wa mwambao wa pwani walikuwa kwa mkutanoni na wakakataa kuunganisha.
Naam. Waliupinga. Ndio.
Walipoondoka ili waje wazungumze na watu wao kuhusu matukio ya mkutano, hao wawili wakaambiwa washauza, na sultani nyuma ya maungo ya hawa wawili akatia saini ule mkataba iwapo atalindiwa maslahi ya watu wake. Kwa uangalio wa upeo wa juu juu, face value, mtu anaweza fikiria ule mkataba unalinda maslahi ya watu wa pwani.
Naam.
Lakini watu wa pwani kuna Waislamu na wasio Waislamu. Pwani, hatusemi watu waliotoka bara kuja pwani, huku huku pwani, baina ya Waswahili, Mijikenda, Wasanye, Waboni, Wapokomo, kuna Waislamu na wasio Waislamu, hata wakati ule mkataba ukitiwa saini.
Ndio. Naam. Naam.
Vifungu vitano vya ule mkataba wa tarehe 5 Oktoba mwaka 63 walinda maslahi ya Waislamu.
Ndio.
Swala langu sasa la kijinga, John Charo yumo kwenye mkataba?
Hayumo.
Margaret Kadzo.
Hayumo.
Sasa tumeuelewa huu mkataba au bado?
Naam.
Na je, ushawahi kuona statement ya sultani kwenye ule mkutano imesema nini, au wewe unaona mkataba tu?
Naam.
Kifungu cha 5 cha ule mkataba chazungumzia ardhi, lakini kinasema kuwa kinatambua ardhi zilizokuwa zimesajiliwa kabla ya siku ile ya tarehe 5 Oktoba mwaka 63 na itaendelea kusajili ardhi nyingine. Kwa hivyo ikiwa wewe Mwalimu Maguzo au Stambuli ulielezwa kuwa mkataba utakurudishia ardhi, ardhi yoyote ambayo ilikuwa ishasajiliwa kabla ya mwaka 1963 huipati tena. Kwa sababu soma hicho kifungu, yoyote mwenye ule mkataba akisoma, unless mpaka iwe kizungu cha kupiga chenga hukisikii, hukijui.
Ndio. Naam. Naam.
Sababu registered title zile ambazo zishasajiliwa will at all times be recognized, huwa ni nini? Nyakati zote itatambuliwa.
Naam.
Kwa hivyo kama mtu ana title ya mwaka 1920, 1930, 40, huwezi kumwingilia, huyu ni ardhi yake, hata kama alikuwa kwa babu yako alikuwa kwa pale.
Ndio.
Sasa ndio uelewe mkataba wasema nini. Tumeelewana mpaka hapa?
Vyema kabisa.
Sasa na sultani akitia mkataba hii huku saini ile mikataba ya wazee 1832, 1835, 1837, ambaambia Waingereza kuwa mimi nilipewa mamlaka kutawala kwa niaba ya wenyeji, kwa sababu yeye alipompata Mwingereza tarehe 14 Disemba mwaka 1895, yale mamlaka aliyopewa yeye sultani alimpa Mwingereza kwa mkataba huo wa tarehe 14 Disemba mwaka 1895. Je, alimwambia Mwingereza kuwa mimi sina mamlaka ya kukupa wewe mamlaka haya? Alimshauri mzee gani wa huko akapawa ruhusa?
Naam.
Ndio hapa nikakwambia kwamba alipokuwa washikana pamoja Mwingereza na Muomani, alijisahaulisha yote yale ya wazee, akajifanyia atakavyo, na ndio mpaka kufika Lancaster akafanya tena atakavyo. Sasa naeleza haya kwa mujibu wa watu wafahamu tu. Sasa mimi nauliza tena suala la kijingajinga, ni haki kufanyia wenyeji hivi? Mosi. Pili, wenyeji nyinyi kweli ni haki muwe mwapambana na serikali ya Kenya ambayo amepewa kitu kwenye sahani na aliofanya hivi nyinyi mkawa hata mumtaji? Kwani usultani hivi alivyofanya sawa? Najaribu kusema nini? Kwa mara nyingi unapokuja ukawa wataka kurukia watu wa bara, wataka rukia serikali ya Kenya.
Naam.
Mimi kama Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir ambaye nishaona stakabadhi zile, mi najua wewe hujaelewa kamwe msingi wa tatizo lenyewe liko wapi.
Naam. Naam.
Sasa ninachotaka kukuomba wewe ambaye wajiona ni mwanaharakati, wewe ambaye waona wajua, ni unishawishi mimi na mwingine yoyote, usijaribu kunishurutisha. Sijui tuelewana haya maneno mawili.
Vyema kabisa, kushawishi na kushurutisha.
Usinikoasi, usinishurutishe kwa ni lazima nikubali kichwa chako, fikra zako, hisia zako. Nishawishi kwamba fikra zako, kichwa chako, hisia zako ni za kuweza kunishawishi mimi kukubaliana na wewe. Lakini sasa nitakubaliana na wewe vipi? Na mimi nakuona kwamba una pengo nyingi wewe huzielewi kuhusu hili jambo, na wataka kuchukua watu wengi kuwapeleka njia ambayo sio, na ikibidi wakati fulani ukija ukitolewa ushahidi, wewe utakuwa una cha kujieleza.
Naam. Naam, nafikiri kwa sababu ya muda naona kwamba haupo nasi, labda una lipi la kumalizia katika mada yetu ya leo, na inshallah Mungu akituwezesha katika siku zinazokuja ama Alhamisi ijayo tuwe tutaweza kuendeleza hapa ambapo tutakuwa tumekomea leo, ili kwa faida ya mtazamaji, kwa dakika moja au mbili tu, una lipi la kuweza kumweleza mtazamaji?
Mimi mtazamaji, nataka kukwambia kitu kimoja. Mimi ukiniona hapa kama Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, haya ninayokueleza haimaanishi mimi ndio nijuae kuliko mwingine yoyote. Moja. Na naomba Mwenyezi Mungu siku zote aniondolee hisia hiyo na fikra hiyo. Naamini kuna watu wajua kuliko mimi, lakini hili jambo ni la kujadili kwa upeo mpana. Ndio nikamwambia Mwalimu Maguzo kwamba tutataka vipindi vingi, makala mengi ya kueleza hili jambo, kwa sababu ni la kimsingi, na wakati Kenya ilipofika na namna wanasiasa wanavyotaka kupeleka masala ya maslahi ya watu wa eneo hili, mi naona watupeleka kipofupofu. Ni wakati lazima kweli isemwe, hata kama i uchungu. Ni moja katika mawili. Ukiona i uchungu, ni aidha umize au uteme. Lakini narudia tena, katika makala yaliyopita nimesema tunapojadili mambo yoyote yanayohusu maslahi ya watu na haki zao, tukumbuke kwamba ridhaa, tunataka radhi ya Mwenyezi Mungu, si sisi wenyewe kujiridhisha, si sisi mimi na Mwalimu Mwaguzo, wala si wewe unayeniangalia. Baina ya sisi na wewe, awe Mwenyezi Mungu katikati, ndio kichujio na ndio mizani ya kupima tunayoyazungumza. Katika yanayozungumzwa, yaweza kuwa kuna jambo wewe hulipendelei. Kama nimekugusa kwa namna moja au nyingine, unaona nimekukosea, utanisamehe, lakini niliyosema naweza kuthibitisha yote kwa stakabadhi zinazofaa. Katika niliyosema, yachukue, yatie akilini kwanza, yapime, halafu yachuje kwenye akili yako. Yale ambayo unaona yana manufaa na wewe chukua kama cream, tia moyoni. Yale ambayo unaona ni ya kijinga, tia pipani. Mwenyezi Mungu atujalie uhai, afya na fursa. Tukutane tena makala yajayo.
Naam, shukran sana ndugu mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV. Kumbuka ya kwamba hiki ni kipindi chako, kipindi cha Pekua ambacho kinapekua pekua masuala mingi, na kwa wakati huu tumeweza kuangazia sana historia ya pwani na siasa zake. Kwa sasa bado tumekita mizizi katika masuala ya historia, na Mungu akituwezesha kama alivyozungumza mgeni wetu ndani ya studio Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir, katika siku zinazokuja tutakapomaliza kuizungumzia historia ya pwani, vile vile tutaweza kuichambua siasa zake za pwani, jinsi zilivyokuwa na hadi zilivyoweza kutufikia sasa. Kama ilivyo desturi, kila lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Alamsiki.